Tuna makabila takriban 120 yaliyotapakaa nchi nzima, lakini kuna baadhi ya makabila ambayo yana utamaduni wa kipekee sana. Moja ya makabila hayo wanapatikana mkoani Manyara katika wilaya ya Kiteto, ambako kuna kabila moja ambalo kwa sasa wanajiita Akie, ila kwa jina maarufu wanaitwa Wandorobo. Kihistoria, watu hao wanasemekana kuwa walikuwa wanaishi kwenye miti ya mibuyu kwa kuhamahama. Kutokana na hilo basi, Lumen TV imerusha mabawa yake mpaka kwenye kijiji cha NAPRIKUNYA kilichopo wilayani Kiteto ili kupata historia ya kabila hilo. Jina NAPRIKUNYA linatokana na mlima ambao umechongoka kama kisu, ambapo chini ya mlima huo ndipo wanapoishi wana Akie.
Mtazamaji wa Lumen TV, basi kama unavyoona tupo katika kijiji cha NAPRIKUNYA ambapo basi kabila la Wandorobo wanapatikana katika maeneo haya, na kama unavyoona mbele yangu kuna mlima unaoitwa NAPRIKUNYA. Lakini pia katika kabila hili la Wandorobo walikuwa kidogo maendeleo yamekuwa yakisuasua, lakini serikali imefanya juhudi za hapa na pale. Unavyoona upande wangu wa kulia kuna madarasa ya kisasa ambapo watu wanapata elimu, na vile vile upande wangu wa kulia unaona mbuyu mkubwa ambao pia ulikuwa ukitumika kwa ajili ya maisha yao enzi hizo. Lakini unaambiwa wanazidi kusonga mbele, wanazidi kubadilika. Lakini ili kuyafahamu haya yote, endelea kuwa na Lumen TV, utajua tabia zao, maisha yao na mengi kutoka kwao katika kabila hili la Wandorobo. Mimi naitwa Anastasia Maili. Hii ni Lumen TV. Mtazamaji wa Lumen TV, basi kama unavyoona huu ni mbuyu mkubwa kwelikweli, lakini unaambiwa wenzetu wa kabila la Wandorobo walikuwa wakitumia kama sehemu ya makazi yao kwa ajili ya kuishi, na unaambiwa sehemu kama hii wanaweza kuingia familia, wanapika humu ndani. Lakini je, huu mbuyu unajitengeneza, unatengenezwa? Mimi hapa niko na mwenyeji wangu ambaye yeye atatufahamisha kabila la Wandorobo waliwezaje kuishi katika mazingira haya na bila kuogopa hali yoyote ya wanyama, lakini pia kwa nini waishi katika mazingira haya. Karibu. Hebu niambie, katika mazingira haya kwa kawaida ni kwamba huu mbuyu unajitengeneza wenyewe, unakuwa na uwazi au unatengenezwa na Wandorobo?
Sasa
Unatengenezwa na Wandorobo. Na kawaida
na kama hapo hii Ndorobo haijui nyumba, najua hii hapa, najua mbuyu. Anaenda Ndorobo kila siku analala hapa hapo,
Baba, mama, mke, mtoto,
wote nalala hapa hapo. Kama hii hapa kubwa sana, basi anatoa sehemu ya utoto, natoa sehemu ya kwako na mwanamke ya kwako, nalala hapa hapo.
na hakuna uoga wa wanyama, labda wakiwaingilia wanafanyaje?
Nyama kama anapata hii hapa nyama nani porini, analeta mpaka hapo.
Wanyama kama wadudu, nyoka,
Hamna, haingii, haingii.
ni kwa nini hawaingii? Na labda wao kwa nini walikuwa wanaishi katika mazingira haya na sio kujenga hata nyumba za manyasi au za udongo?
Kabila ya nani Ndorobo haijui nyumba, anajua hii.
Na hii imetokana na nini? Kwa nini hawajui nyumba?
Hii hapa tabia ya Ndorobo haijui wala nini, anajua hii. Sasa hivi anageuka anapata nini nyumba. Sasa hivi zamani hakuna, haijui nyumba wala nini, anajua hapo nani kama kijiji.
Wanakaa kwenye mapango tu. Na hii ni asili ambayo wamerithi au ni kitu gani kilichowafanya wao waendelee kuwa katika mazingira haya? Mtazamaji, basi kama unavyoona tunashindwa kuelewana lugha. Lugha inakuwa tata kidogo kwa sababu yeye ni Mndorobo, mimi tena ndo naongea Kiswahili fasaha. Kwa hiyo inakuwa shida kidogo, lakini alichosema yeye ni kwamba Kawaida ni kwamba eneo hili linatengenezwa na Wandorobo wenyewe, na pia wanaweza kutenga sehemu hii ya mama, hii sehemu hii baba na mama na watoto. Lakini kwenye kupika chakula kutumia moto inakuwaje?
Kama ile anakuja hii hapa nani anaweka ugali hapo nje. So anakula hapo hapo, kama tayari anashiba, anaingia hapo analala.
Kwa hiyo hapa anakaa moja kwa moja au
Kama anaweka moto mbaya.
Kwa hiyo hawatumii moto ndani.
Haitumii moto sana.
Na hapa na
Hii mwandogo sana anaweka hii hapa kidogo tu.
sawa. Na hapa anakaa moja kwa moja au ana tabia kuhama?
Basi. Haihamii, analala hapo hapo basi. Kama anaenda nani, anaenda porini, anaenda anapakua, anaenda anapakua, anarudi mpaka hapo.
Sawa, asante. Basi mtazamaji wa Lumen TV, kama ulivyosikia, taratibu za Wandorobo ndio tumeweza kuzipata kwa uchache, lakini bado endelea kuwa nasi, endelea kutazama Lumen TV, utaweza kuyafahamu mengi sana yanayofanywa na kabila ya Wandorobo. Ni kabila ambalo lina upekee, lina mvuto. Tunapenda kujua mambo mengi sana wanayofanya katika maisha yao ya kila siku. Mimi nitajuaje kama wewe Mndorobo sio Mmasai? Ndio hivyo nataka uniambie, nitajuaje? Kwa nini mnavaa nguo za Wamasai?
Hii nani kama anaweka nani nguo ya Masai? Sio ya Masai nani? Wote, ya kabila wote. Hii hapa nguo. Sio ya Masai, sio ya nani, sio ya Ndorobo,
Kwa hiyo Mndorobo anavaa nguo za Wamasai. Hawana nguo zao Wandorobo.
Hii hapa zamani yuko hapa nani nguo ya Ndorobo.
Ilikuwepo.
Kai sio nguo.
Walikuwa wanavaa nini?
Hii hapa nani huyu mbuyu anatoa nani mbuyu. Hii mwandogo. Anafanya hivi.
Nakatakata.
Anakatikata hii hapa. Sio anakatikata. Basi kama hii hapa nani anatoa, basi Ndorobo anaweka. Analala hapa hapo. Na hii hapa nani mbuyu.
Kwa hiyo mkaona.
Na kama anaingia hii hapa nani sehemu ya Masai, basi anapata nguo.
Unajua huu mti una miaka mingapi?
Sana sana.
Unajua miaka mingapi? Unaweza ukawa na miaka mingapi?
Haijui kama mimi hii hapa nani mandogo sana. Na hii mbuyu ipo hapo.
Na miaka mingapi?
Sijui hapa nani mingapi wala nini, hii hapa ya zamani sana.
Basi sawa, hii sijui.
Mpaka babangu anajua, mimi anaingia mpaka naona.
Na wewe ulikaa maeneo kama haya? Umeishi maeneo haya? Sasa hivi unaishi maeneo gani?
Hapa hapo hii hapa nani?
Kama haya au nyumba ya kawaida?
Nyumba ya kawaida.
Umeelimika. Wewe unaitwa nani? Tumeongea sana, tumepiga story. Jina lako nani?
Anasema Nkayeni Ngoroboi.
Nkayeni Nguruboi. Mtazamaji wa Lumen TV, basi tunaendelea kukujuza yale yanayopatikana kwa wenzetu wa kabila la Wandorobo. Basi kama unavyoona eneo hili unaambiwa ni sehemu maalumu imetengwa kwa ajili ya kufanya mambo mbalimbali ya mila na desturi na tamaduni zao. Lakini pia hata serikali imetenga eneo hili kwamba ni kwa ajili ya kabila la Wandorobo kufanya zile tamaduni zao, zile mila zao. Na hapa unavyoniona ninamsubiri mwenzangu au mwenyeji wangu ambaye ni mmoja wapo wa viongozi wa mila, ameenda kuomba kibali ili sisi tuweze kuingia tukajue hizi mila zinazofanyika huku ni mila za aina gani. Kama unavyoona mbuyu mkubwa, basi hapo unaambiwa huwezi kuingia hivi hivi bila kibali. Sasa mimi ni nani nisiwe mtiifu nikasubiri ili niweze nikaende kujua mambo mbalimbali? Naitwa Anastasia Maili. Basi mtazamaji, tukiwa tunasubiri kupata ruksa twende tukajue mambo mbalimbali yanayofanyika huko, lakini hapa namuona mwenyeji wangu, nimuulize tu kwamba tumeruhusiwa baada ya kwenda kuomba kibali kule, tunaweza kwenda pamoja? Basi twende. Mtazamaji, tumeweza kupewa kibali. Sasa ambatana nami uweze kujua mengi. Mtazamaji wa Lumen TV, nimeambiwa nisikanyage majivu haya, lakini kwanza kabla ya kujua chochote, mimi nataka nifahamu kwa nini nisikanyage majivu haya wakati mimi ninachoamini majivu ni majivu kama kawaida. Kwa nini sikanyage?
Kwa ujumla tunasema kwamba hii ni eneo ambalo tayari imeshapewa kibali. Maana ya kibali ni kwamba ni eneo ambalo wanamiliki jamii hii ya Wandorobo.
Wana miiko yao ya kutokukanyaga yale majivu pale, kwa sababu eneo hili ni eneo ambalo kwa kweli wenyewe wanafanya utamadunisho wao, kama vile kucheza ngoma ya asili, kufanya tambiko ya mila. Kwa mfano, labda kama tumepungukiwa, labda kama hamna mvua, wanakuja wanaomba miungo yao ya forest hii, wanaomba. Sasa baada ya siku chache unaweza kajibiwa zile maombi kutegemeana na maombi yao jinsi ambavyo walivyokuwa wanaomba. Kwa hiyo eneo hili ni vitu ambavyo kwa kweli limehifadhiwa vitu vingi. Kwa mfano, kuna miungu yao ya asili kama ambavyo mnavyoona hapa. Hili eneo lina kibali maalum, jinsi ambavyo mnavyoona, hakuna uharibifu wa mtu yeyote kuingia hapa na kukata miti. Hii ni moja ya kwamba tayari wamehifadhiwa kwanza utamaduni wao, alafu wamehifadhiwa wenyewe katika eneo lao, wanatambuliwa na serikali. Ni eneo la kufanya vikao vya mila, wanacheza ngoma yao ya asili na vitu ambavyo wanatumia sasa katika matambiko yao, pombe. Wanaweza kutumia kondoo ambayo ni jeusi kwa kutambikia eneo lao liwe salama zaidi. Hasa kuna miungu yao ambao wenyewe wamehifadhi, ambapo hapatakiwi mtu yeyote kwenda kuona zaidi ya wenyewe. Na sio wenyewe sio wote wanaokwenda kuona, kuna viongozi wao ambao waliokuwa wameteuliwa kimila na desturi na wamekubaliwa na miungu yao. Jinsi ambavyo tumeona mzee ametangulia kuomba kibali kwamba sote sisi tuingie kwenye forest hii.